Unampenda Salim kwa nini yani?
Bwana, nipo na msemaji wa Dar es Salaam. Kwa nini unatusema kwanza sana sisi Simba?
Ah, hiyo ni jadi yetu.
Ah, nyinyi mbona mko mnaharibugi vibaya?
Ah, mlikuwa mnatusema pia. Sasa sisi tunasawazisha tu.
Hapana, wewe unatusimanga, unatusengenya. Nipo na Ali Kamwe. Kwanza nipo.
Mimi nina swali nataka nikuulize kwa niaba ya Watanzania.
Ndio niulize.
Wewe ni shabiki wa Simba.
Kindakindaki, na nilishawahi kuwa ndani ya Simba na nilishawahi kuwa msemaji wa Simba kwa wiki mbili.
Kindakindaki. Tayari?
Ah, na mkataba nilisaidi.
Sawa. Kwa nini wewe unaonekana unampambania mtu sio timu?
Nampambania nani?
Yaani timu ikishinda unasema mtu fulani amechangia mawazo. Timu ikifungwa fulani arudi hapa. Yaani wewe unamtaja aliyekuwa mwenyekiti wa bodi, bodi ya wakurugenzi.
Nani? Sijaelewa sana nani? Wa bodi ya wakurugenzi. Salim Try Again unamaanisha? Ngoja nikwambie mimi ninachopambania Simba. Mbona nyinyi Yanga mna watu wa mpira. Injinia ni mtu wa mpira. Anaupenda mpira, kauishi mpira, sasa hivi anazidi kuusoma mpira na yupo kwenye football. Simba tuna changamoto moja, hatuna watu wa mpira. Salim Try Again anaujua mpira, anaupenda mpira, kausomea mpira. Unapokuwa na watu wanaopenda mpira na kusomea mpira, inakuwa rahisi kupenetrate agenda za kimpira.
Lakini alikuwepo mkachukua 5.
Nisikilize basi, nakuja kwa alikuwa anafanya kazi na watu gani? Sawa sawa kama leo wewe ni watoe Priva nimtoe, yule nani yule Arwata nimtoe, nikuchukulie mtu wa Bongo Movie nikuwekee pale, kazi yako itaenda vizuri?
Alwatan.
Au nikuchukulie mtu ambaye anapenda kilimo na bwana huyu ndio utafanya naye kazi, kazi yako itakuwa nzuri?
Hapana.
Ndio hivyo. Salim aliwekewa watu sio wa mpira, na anakuambia Simba ili tuweze kupona na tuje kuwapiga nyinyi Yanga, arudi Salim Try Again. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Salim Try Again anajua mpira, alafu mpira wa Kiafrika una mbinu zake. Wewe kaa na engineer atakwambia mpira wa Kiafrika una mbinu zake. Yaani zile mbinu kama uzijui huwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo Salim Try Again anajua mbinu za mpira, ndio maana tunamhitaji. Na watu wa Simba hawajui. Yaani tatizo letu sisi ni mmoja tu. Akirudi Salim Try Again nyinyi mmekwisha Yanga. Na nyinyi Yanga najua mnapambana, mna watu wenu mnawapandikiza ili Salim asirudi. Najua wewe unaogopa.
Akirudi sasa hivi mnavuka makundi.
Yaani akirudi Salim Try Again sio makundi. Sio makundi, nusu finali.
Juzi Edo Kumwembe kakwambia hivi, juzi. Kaka, mpira sio biashara zako za mizigo.
Za mizigo nimemuelewa.
Alikwambia.
Yule sasa Edo Kumwembe mmemnunua, Yanga mmemnunua. Na Edo Kumwembe najua ana bifu dhahiri
Na Simba au na wewe?
na mimi na Simba. Kwa hiyo Edo Kumwembe mimi namfahamu. Ila nisikufiche ndugu yangu. Kaa ukijua Ali Kamwe. Mkifanya mistake Salim akirudi.
Sisi tufanye mistake.
Nisikize, ndio nakwambia mkifanya mistake Salim Try Again akirudi kwenye bodi maisha. Na Mangungu mimi niko na juzi nilikuwa naambia Mangungu yule ana